Nani anayefahamu picha ya kwanza kabisa ya bara la Afrika? Nani anawafahamu waasisi wa rangi nzuri zilizomo katika picha hii? Rangi zile zinazoashiria uwepo wa mimea kijani, wanyamapori, madini, bahari na mito. Zaidi, Afrika asilia yenye utayari wa kumwaga hata damu kwa ajili ya kulilia ardhi hii. Historia ya bara la Afrika ni kumbukumbu ya maisha ya mwanadamu duniani. Itakumbukwa, Afrika ndilo bara pekee lililoshuhudia matukio mengi ya harakati za mwanadamu kuliko mabara mengine ya ulimwengu. Picha hii nzuri ya bara la Afrika inatupa majibu kuwa ni bara la pili duniani kwa ukubwa, likitanguliwa na bara la Asia. Ukubwa wa bara la Afrika unabebwa na historia yake tangu karne ya 15 lilipoanza kutawaliwa na watu weupe kutoka Ulaya na Asia. Katika harakati za mtu mweusi kujikomboa kutoka katika mikono ya kigeni, Libya ndio lilikuwa taifa la kwanza kupata uhuru mwaka 1951, huku hatamu ya mbio hizi ikishikwa na Namibia mwaka 1990. Bara la Afrika linasifika kwa umahiri wa viongozi wake kama kielelezo cha uzalendo, uwazi na uthubutu waliouonesha katika harakati za kuikomboa bara la Afrika. Hapa utamwongelea nguli ya diplomasia duniani, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania. Kenya alisimama mwamba Jomo Kenyatta. Nani asiyemfahamu Kwame Nkrumah wa Ghana? Alihimiza muungano wa Afrika. Lazima umtaje Leopold Sedar Senghor wa Senegal, Anandi Azikiwe wa Nigeria, na itoshe kumtaja Patrice Lumumba wa DRC aliyewatoa jasho watu weupe. Historia ya Afrika haikamiliki bila utamaduni wa Mwafrika, kwa sababu tamaduni za Afrika zimekuwa maisha halisi ya watu wa Afrika. Sanaa za Kiafrika hujieleza katika maeneo mbalimbali: uchongaji mbao, shaba, sanaa za ngozi, uchoraji, mavazi ya mwili, hasa katika sherehe na mikutano ya kidini. Hisia za picha ya Afrika zitakuvutia kuona vivutio vikubwa na adhimu vilivyopo ndani ya Afrika. Ukienda Tanzania utakutana na mbuga kubwa bora ya wanyama Afrika, Serengeti. Utafika Kenya utapelekwa Maasai Mara na Mlima Elgon. Afrika ya Kusini utapokelewa na Sabi Sand, huku Botswana tukiaminia Okavango. Amani ya Afrika ni kilio cha mataifa mengi ulimwenguni, na hii itoshi kusema karibu Afrika.